Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
Ilayhi al-muntaha wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ala al-arshi istawa wa ashhadu anna Muhammadan nabiyal islam wa sayyidal anam alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum afdalus salati wassalam. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake ambazo sisi hatutambui idadi, ambaye Mwenyezi Mungu ameinua mbingu bila nguzo, mambo yote hurejeshwa kwake, amestawi katika arshi yake. Rabbul Izzati wal Jalal ni mmoja, hana mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake Allah, pia mjumbe wake. Amani na salama zimumkie Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waislamu watukufu, tukiwa tunakumbushana mafunzo ambayo yanapatikana katika dini yetu, kwa sababu kukumbushana ni moja katika amri ambazo tulizopewa. Fadhakir, kumbusha, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ukumbusho unawafaa waumini. Kwa kukumbusha ni moja katika malengo ya dini yetu. Waislamu, hatutokawia, labda tumpe mwenye kusoma kitabu asome ili tuingie moja kwa moja katika lengo la mada. Na sura
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Allahumma ighfir lana wa li shaykhina wal hadirin wal muslimina ajma'in. يقول نخبة من العلماء في كتاب فقه سنة في ضوء الكتاب والسنة: المسألة الثالثة بما يكون. يسن أن يكون التسوق بعود رطب ولا يتفتت ولا يجرح الفم، فإن النبي صلى الله عليه وسلم كان يستاك بعود أراك، وله أن يتسوك بيده اليمنى أو اليسرى، فالأمر في هذا واسع، فإن لم يكن عنده عود يستاك به حال وضوئه أجزأه التسوق بأصبعه، كما ورد ذلك علي بن أبي طالب رضي الله عنه في صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم.
hasbuk. Ndugu zangu Waislamu, dini haikuacha kitu, na Mwenyezi Mungu amesema ma faratna fil kitabi min shay, sikuacha kitu ndani ya hichi kitabu, na hichi kitabu ndicho kinazungumzia habari kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kadhalika sunna kutoka kwake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kila huma wahyun, na vyote ni wahi. Masala ya tatu katika hivi visomo ambavyo tunavisoma, bima yakun, yani tutapiga mswaki kupitia kitu gani? Yusannu an yakuna tasawuku biudin, ni sunna. Sunna mnajua ni sheria, ni sunna iwe mtu kupiga mswaki kwa kijiti. Kijiti ni sunna. Biudi ratbin, tena kiwe kilaini, kisiwe kikavu. La yatafattat, kisiwe chenye kuvunguka. Kile kijiti kisiwe chenye nadhani ndio lugha yenyewe hiyo. Wala yujarihu alfam, kisimuumizi mtu katika mdomo. Kikiwa kijiti kilaini kisimuumizi mtu katika mdomo. Na nyote mnafahamu zamani, kabla alhadara wa tamaddun, kabla ya haya maendeleo, wengi tulipiga mswaki kupitia kijiti. Sijui kama nyie mnajua, lakini sisi ambao tuliishi katika kata au tulizaliwa katika kata za chini, ndo ilikuwa utaratibu wetu. Mzazi anakuuliza umepiga mswaki? Yani unakwenda kukata mti pale, labda kwenye mkaratusi, unakwenda unapiga mswaki, na hapa hakuna shida, hakuna shida. Kwa ndugu zangu Waislamu, kisiumizi mdomo. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kana yastaku biudi araki, alikuwa anapiga mswaki kwa kijiti cha arak. Arak ni aina ya mti. Wala huwa an yatasawaka biyadihi al-yumna, inajuzu kupiga mswaki kwa mkono wa kulia au al-yusra au wa kushoto. Al-yadu al-yumna, al-yad, kalimatu al-yad ya bunayya muannath, inakuja kwa ni upande wa kike. Kwa Nini? Kwa nini kwa upande wa kike? La, kikiwa kiungo kimoja kitakwenda upande wa kiume, vikiwa viwili utasema hadhihi udhun wa hadhihi ainu wa hadhihi alyad. Nasikia? Lakini anf wa ra'su haiwezekani kwa sababu ni upande wa kiume. Moja kinakwenda kwa kiume, mbili kinakwenda kwa kike, na hii inaitwa muannath majazi. Kwa hiyo alyumna, mnaona kama ni upande wa kike, alyumna ni upande wa kike, mkono upande ya mkono wa upande wa kulia ndio unaitwa yadul yumna. Mkono upande wa kusoto unaitwa yadul yusra liannaha aisar, yani unakuwa hauna nguvu kama mkono wa upande wa kulia, ndio maana ukaitwa sumiyati yusra, ay aisar min al aisar. Mnasikia vizuri? Aisar, yusra, ayman, yumna. Fahimtum wala la? Ikija ala wazni af'al katika lugha inakuwa ni upande wa kiume. Ikiwa ala wazni wa kike itakuwa ala wazni fula. Aslam kwa kike utasema Sulma, Sulma. Sawa? Taala Allah ya Sulma ibn Amri adhalla alhirsu anaqa arrijali habi dunya tusaqu ilayka hafwatan mal masiru dhalika illa lizawali. Ha, طيب. Adna muannathuha dunya. Fahimtu wala la? Kwa hiyo upande wa kike mtu akisema adna ni wa karibu, ili neno liko upande wa kiume. Wa kike sasa utasemaje? Ha? Kwa hiyo mnaona matatizo ambayo yako katika jamii. Kwa ndugu zangu Waislamu, yadul yumna ni upande wa kiume na yusra ni upande wa kike. Inajuzu kupiga mswaki kwa upande wa kiume kwa mkono wa na upande na mkono wa kusoto. Inajuzu. Lakini vizuri upige na wa kiume. Fa inna Rasul sallallahu alaihi wasallam kana yujibuhu at-tayammun. Mtume alikuwa anafurahishwa na kutumia upande wa kulia. Fal amru fi hadha wadih wasi', ili jambo liko kuna wasaa, kuna wepesi kwa huyu na huyu. Yani halimbani mtu abaki kwa hivyo hivyo. Kwa nini? Kuna watu yaduhul yusra, mikono yao ya kusoto ndo inatumiwa sana kuliko mikono ya kulia. Sheria haikuja kumlazimisha mtu, fattaqullaha mastata'tum. Wakati kana amirul mu'minina yaktubu biyadihi al-yusra, alikuwa kiongozi wa Uislamu nani? Umar ibn Khattab, anaandika kwa mkono wa kusoto. Amesema hivyo Imamu Suyuti katika Mausua. Fa in lam yakun inda udin yastaku bihi halul wudu, kama hana kijiti ambacho atakitumia wakati wa udhu, azaahu tasawwuku bi usba'ihi, inajuzu kupiga mswaki hata kwa kidole. Nakumbuka hizo zote hizo zama, wale ambao wamezaliwa punde punde tu hawawezi wakavielewa, utapiga waje kwa mkono, kwa kidole chako. Lakini wale ambao waliishi katika familia duni wanafahamu kama inawezekana. Kwa hiyo kuna wakati walikuwa wanapiga kwa kidole chao, kama ruya dhalika, kama jinsi ilipokelewa hivyo kwa Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib ni mdogo wake na Mtume kupitia familia yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mkwe wake kupitia ndoa aliyoifanya Ali ibn Abi Talib na Fatima. Ali ibn Abi Talib ni khalifa wa nne katika makhalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Anasema katika udhu wake, katika sifa za udhu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akifanya hivyo, anapiga mswaki. Sasa na sisi tupige mswaki, kama hatuna vile vijiti, tumia hata ala aqal kidole chako, kwa sababu hakuna mtu ana uwezo wa kutembea na mswaki kila fasi. Mimma amat bihi albalwa, ni uzito. Sasa madama ni uzito, wakati tunatawadha, kwani tusifanye? Tujitahidi tufanye ili tupate ujira katika vitendo vyetu. Kwa sababu ujira uko aina mbili. Kuna ujira wa kutekeleza ile ibada na kuna ujira wa kumfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kumfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Almas'ala arabia, mas'ala ya nne, fawaidu tasawwuk. Faida sasa ziko wapi? Dini inawekaga kitu na inaweka faida yake. Faida zake ambazo zinapatikana katika kupiga mswaki ni zipi? Dini ya Kiislamu imesema min ahamia, katika Faida kubwa kubwa muhimu warada fil hadithi sabiq, zimepatikana katika hadithi iliyotangulia, annahu matharatun lilfami fi dunya, yani kupiga mswaki kunasafisha mdomo katika dunia. Mardhatun lirabbi fil akhirah, kunamridhisha Mwenyezi Mungu katika akhira. Na nyote mnafahamu kuwa kila mtu hapa yuko anapambana ili apate ridha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walastu ubali hina uqtalu muslima ala ayi jambin kana fillahi masra'i. Huyu ni Muislamu alitaka kumuua, alisema haya maneno. Wakati wanataka kumuua alisema haya maneno, mimi sintojali kuuawa kwangu ikiwa kuwa nitakwenda nafasi ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nitakuwa karibu naye, Rabbul Izzati wal Jalal, yani ridha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alizungumza katika maneno yake Amru au Hubaib ibn Adi wakati wako wanamkatakata mwili wake, alisema hivyo. Kwa ndugu zangu, fayambaghi lilmuslimi an yataahada hadhihi sunna, inafaa na inapendeza kwa Muislamu awe aizoee hii sunna na adumu nayo, wala yatruka, na asiiachi. Kwa sababu Muislamu akisikia sunna kazi yake ni kuifuata, ndo kazi ni kuifuata, kwa sababu ni sheria tu Mungu alituambia. Mimi nataka niwapende, sharti ya kupendwa na Mungu, nenda sasa wapi? Si ufate mtume alivyovifanya, mfate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo sharti ambayo aliizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jumla shartiya wa jawabu sharti fattabiuni, yani mkiwa mnanipenda mimi Mola wenu. Wale wote ambao wanasemaga hatutaki hadithi, Mungu amewapa jibu wenyewe, kama wananipenda mimi ndo niliwaumba, wakufate wewe. Hapo shida iko wapi? Lakini sasa wewe umekataa kumfuata mtume, unataka Mungu akupende. Hiyo dini haipo duniani. Lazima umfuate Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu siku moja aliwaambia mwandikieni Abisha. Abu Sufyan akisema mtume anazungumzaga yuko kwenye furaha, yuko kwenye hasira. Sasa tuandike vyote. Wakamwambia mtume amesema Abu Sufyan kuna wakati unakasirika, kuna wakati una furaha. Sasa inakuwaje tuandike vyote? Akamwambia wallahi uktub, andikeni. Hakitokagi kitu kwa huyu mdomo isipokuwa kutoka kwa nani? Kwa Allah. Wahyu min Allah. Mimi sijui watu wanakwama wapi kwa hili jambo. Waislamu, kuna faida kubwa. Waqad yamurru ala ba'd almuslimina muddatan min alwaqti kashahri washahraini wa hum lam yatasawwaku imma takasulan wa imma jahlan. Kuna wakati inapitia kwa baadhi ya Waislamu muda mwezi, miezi miwili hawaswaki. Kwa Afrika sijaviona sana, lakini kwa Warabuni ni vya kawaida. Kwa Afrika sijaviona. Na hapa ndipo muone kuna Waarabu wengine hawakusoma kabisa, hamna kitu, hawavijui, hamna. Kwa hiyo inapitia watu wanashindwa kufanya nini? Kupiga mswaki, imma kwa uvivu au jahlan au ujinga. Wa haulai qad fatahum al-ajru al-azim wal fawaidu al-kabira, na hao wamepitwa na ujira mkubwa na faida nyingi, bisababi tarkihim hadhihi sunna, kwa sababu kuacha hii sunna allati kana yuhafidh alaiha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hii sunna Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akihifadhi na kulinda na kudumu nayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wakada ya'muru biha ummatahu amra ijabi, ilikuwa kidogo au kulikuwa kuna kurubia ili nipate adabu na kitendo cha Mtume, kulikuwa kuna kurubia watu waamrishwe, iwe ni lazima kwa mtu kupiga mswaki kwa kila swala, kwa kila udhu, iwe ni lazima. Kulikuwa kuna kosa kidogo. Kwa hiyo khawfu al-mashaqqa, ilikuwa Mtume asingechelea kuwa ni mashaka, angelifanya hivyo. Yani kuna uzito, mashaka ni uzito, kuwa kuna uzito watu watasumbuka, angelifanya hivyo. Waqad dhakaru fawaida ukhra lisiwak, na wametaja baadhi ya wanachuoni faida zingine katika kupiga mswaki. Minha an yuqawiya al-asnan wa yashudda al-litha, kupiga mswaki kunafanya meno yapate nini? Yapate usawa, yawe na nguvu meno, kwa sababu kama kupiga mswaki anaenda kuharibu haribu huko. Wayashuddu litha, na kuweka ufizi kuwa na kuwa na nguvu, haui mwepesi mwepesi. Kuna watu kidogo tu damu zinatoka kwenye ufizi, shida inawezekana na mswaki upo. Wayafni saut wa yunaqi saut, na pia na Sauti nzuri, sauti nzuri, sauti nzuri. Kuna sauti ambayo ni mauhib, sauti ambayo ni mauhib, yani ni zawadi Mungu alimpa, na kuna sauti ambayo ni taklidi, unaigiza kwa mwenzako mpaka unapata sauti kama yake, na hii iko. Wa yanshutu wa yunashitu al-abda, na inamfanya mtu awe na moral, awe na wanasemaje, kuchangamka, mja achangamki, kwa sababu kama hujapiga mswaki wewe mwenyewe mnaonaga aje, unaona kama uko huko tu. Hivyo ndivyo wanasema wasomi. Tutosheke na haya inshallah. Liyataqaddama akhuna, aje ndugu yetu atujazie kile ambacho amekiandaa leo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Naam, tafadhali.